Mimi ndo nikaja nikazima, niliwapa hoja. Kisa cha kwa mimi watu wakananifahamu kwa jina la Babu hili. Babu, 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 babu. Kwa sababu gani? Hoja zao ni za kijinga. Hakuna Mzanzibari. Hili swala la Oktoba 29 halikuarenjiwa tu kuhusu Zanzibar na Tanganyika, lakini kama light kama watu wange arrange, mimi na hakika. Alafu Zanzibar hawaja relax. Zanzibar mpaka Ijumaa ya leo hii. Mimi ndo nakwambia. Nyinyi mtatizo wake watu hawafuatilii tu kule Zanzibar. Zanzibar maanake kuna moto unafuka. Labda leo ni watoneni siri. Kuna kikao cha marais wote waliokuwa Zanzibar. Kuna kikao kuhusu huu uchaguzi wa juzi. Yaani chochote kitakachokuja kutokea, muda wote kinaweza kikanuka. Na kuna deadline. Labda kwa sababu kuna vitu nilikuwa sipendi kuvizungumza sana, kwa naficha mpaka kitu kije yani kije kwa juu. Kuna vikao hawa kina Mwigulu, hawa kina nani. Kuna kipindi kama nyewe mliona waliganda sana Zanzibar. Kulikuwa kuna vikao na mpaka sasa hivi wanasafiri kimya kimya. Huyu hapo Samia alikuwa si mkaaji hapa. Kuna kipindi mlikuwa mnamuona anakaa sana Zanzibar. Kuna moto unafuka vibaya mno. Anayeuzuia huo moto ni Othman Masoud tu. Ndo anayeuzuia, ndo amekaa katika kikao kama kile alichokaa almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Kikao kile kipo huko na watu wengi hawajui. Kwa sababu watu nini hawafuatilii. Mimi ndio maana unaona mimi siku hizi nimekaa nimenyamaza kwa sababu kuna vitu navifuatilia vya ndani kabisa. Kuna vitu vingine najiwekea mimi mwenyewe limit ya kuvizungumza. Jeje anafahamu hivyo vitu. Kuna baadhi ya watu wanafahamu kwa nini sipendi kuzungumza sana. Sipendi kuzungumza sana kwa sababu kuna vitu deep. Ili nikija nikizungumza nikikwambieni bwana fanyeni research ya jambo hili, mkija mnakuja, msije na vitu vya kulaumu, tuje na vitu vya mkakati. Sababu mimi nakwambia kuna vikao na kikao chenyewe kimeshawekwa na deadline. Kuna muda maalum ukifika mawili waachie serikali, waachie, yani kuna vitu yani najaribu kuficha ficha kidogo. Waachie au kinuke. Alafu tukija tukisema bwana Tanganyika wameandamana, Zanzibar hawajaandamana. Zanzibar wameandamana miaka yote kasoro mwaka huu tu. Hii yote hii watu hawaja arrange kwa sababu watu wa Zanzibar hawajui Tanganyika kwa sababu miaka yote, kwa sababu hakuna kitu ambacho mmetupa shock hadi Wazanzibari. Hii ni Mo 29. Yaani ukimuuliza Mzanzibari yote, da Bongo ameweza vile. Wenyewe kule tunaita Wabongo. Wabongo wameweza kweli vile? Au Wabara wameweza kweli vile? Kwa sababu vile vitu ushazoea kutokea Zenji tu. Zanzibar, Unguja na Pemba. Sasa tukisema eti wame relax, no, hawaku relax. Hata na wao walikuwa na fight. Hamkujua, na ndio maana nilikwambieni baada uchaguzi, baada ya kuona Zanzibar hawakuandamana, wale askari wale wamefanyaje? Mimi si ndio nilikuwa nikitoa hapa taarifa bwana, kuna meli fulani, kuna meli fulani wameshaingizwa kwenye boti fulani, wanakuja za ubara, watashuka sehemu fulani fulani. Mimi si ndio nilikuwa natoa information zote, na hizo information huwezi kuzipata hivi hivi. Kuna vitu ambavyo siwezi kuvizungumza, Jeje anaelewa ule ukweli, kwa sababu tulikuwa tuna data, na ndio maana katika mtu ambaye anaongozwa kutafutwa alikuwa mia. Mimi si ndio nilikuwa nikitoa data bwana, wanaletwa askari wengine wanakuja hivi na hivi. Mimi si ndio nilikuwa nikini hapa hapa kwenye live hapa kipindi kile na Malcolm, au mnamuita Tanganyika. Hii yote kwa sababu gani? Haya, tukisema bwana Zanzibar amerelax, kuna ndugu zetu angekuwepo Abiudi hapa, kuna mshikaji wangu mmoja Abiudi anajua kuna Zanzibar wangapi, angekuja kusema yeye. Au kuna watu mimi nakwambia Magomeni pale wamekufa Zanzibar kibao, walikuwa katika maandamano Mwananyamala wamekufa Zanzibar kibao, ukija za Kotemeke huko wamekufa Zanzibar. Sasa nao walifanya si waliingia. Sasa hii mnaweza kuingiza na kutupiana maneno, mnaingia na maneno ya mitandao, sijui wewe nyewe Watanganyika tuwataki. Sijui na nyewe Watanganyika mnajibu kula Zanzibar, upuuzi mtupu. Mnaondoka katika focus ya kudai kitu ambacho tunachokipigania. Na wao ni mwisho wa siku wanaona wanafurahi. Ndio haya ya katikati hapa. Nakumbuka baba katikati hapa tulikuja na ujinga hapa tukatawanyika sote hapa.
Tunataka turudishe tena yale yale. Tutakuwa tufiki hapa katikati, tulipaganyika sote. Kulikuwa kuna grupu sijui la kina Sama, sijui huku huku tuko sisi, wengine wako huko, tulipaganyika pale. Kwa sababu gani? Tuliingiza neno tu mamluki, lilikuja neno mamluki, na ni mbinu ni zile zile, na kwa sababu sasa hivi tushaona bwana, tuko serious, tunaelekea 7-7, wanaona sasa bwana, hapa cha kufanya nini? Tuingizeni na hii, lazima tutumie akili, tuangalieni tulipojikwaa. Mshanifahamu? Kuna mtu anauliza swali hapa, Zanzibar wengi wako diaspora. Sasa si lazima uwajue wewe, sio lazima wajue wote. Mbona mimi najua wengi tu wapo hapa, na wengine maarufu wanaendesha hadi malive hapa. Sasa si lazima uwajue wewe tu. Kuna watu wengine wapende harakati kujulikana kama mimi. Kuna watu wengine wako chini ya carpet. Mshanifahamu? Tusijenge chuki. Hizi chuki za kijinga hizi hazina maana. Mimi nakwambia ni ukweli. Haya, mimi hapa toka mwanzo mpaka leo haya. Mimi mwenyewe mpaka imefika hatua maana Zanzibar imeweka pembeni, nimesimama na Tanganyika mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu tunataka, tunapigania haki. Tuangalie ni focus yetu ni nini? Haki, katiba mpya, tuiondoe CCM madarakani. Kwa sababu najua tukiondoa CCM madarakani, na maana nchi yetu ndio itakuwa salama. Huyo ndo adui yetu namba moja. Lakini sio adui yetu eti Mzanzibari kasema neno fulani, sijui Mtanganyika kasema neno fulani. Huo utakuwa maneno yake, yani wenyewe wanakuambia chapa umbea tu. Tutakuwa tunapigishana makelele hapa, mwisho wa siku na wao tunawapa ushindi, unaona wamerudi yale yale, wamerudi kule kule. Si nimekwambia ni hao sio wapinduaji wa nchi, hao sio watakaji nchi, hao wao wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, tarudi tena yale yale. Stop, tusiende huko, hakuna maana. Tu focus. Yani hii 77 tuwe tuna machungu. Wamekufa wenzetu wangapi? Wangapi wamekufa? Eh? Wenzetu wangapi wametekwa? Eh? Mpaka sasa hivi je, kuna hata serikali je inajutia kwa hicho kilichokifanya? Je, tume ya Jaji Chande sijui ndo Jaji Chunde sijui ndo nani sijui mpumbavu mkubwa ule mzee, na laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Kaja na nini, anatetea uovu, anajua watu wa Tanzania tumekuwa vipi. Je, si ndo katutonesha vidonda, tunaingia hapo na hasira eh?
Yule Chande ana asili ya wapi kwanza? Babu, Chande ana asili ya wapi yule?
Yeah.
Ni mtu wa wapi Chande?
Mm?
Chande ni mtu wa wapi?
Yule Mzanzibari yule.
Oho.
Sasa wewe ushasikia Chande, Chande utatoka jina hilo utalitoa wapi? Kwa ina maana nyie
Kwani yule jeje yule una haja ya kuuliza umuoni
miaka yote na maana nyie hamumjui kama yule Mzanzibari yule mzee.
Nilikuwa sijui, nilikuwa
Mzanzibari yule? Mungu amlaani kwelikweli, na laana zote ziwe na juu yake na kizazi chake.
Na maana miaka yote nyie hamjui huyu anatoka wapi? Eh,
Mzanzibari yule
mbona kitambo tu.
Maria Sarungi anasemaga kule.
Watanganyika tumekwisha.
Ala,
Kabisa. Sasa kumbe
manake mimi naulizaje jeje, hawa makamanda wenzio kina Mkunda hivi inakuwaje sasa?
sasa si kutekwa akili ndio hiyo kutekwa.
Chande ya Mzanzibari.
Maana nchi imekuwa kama haina jeshi, yani viongozi wa majeshi.
Ah, sasa
Mange anawaambia kila siku wanaume wazima, yani mmekaa pale ndo vile vyeo ulikuwa unataja wewe Jeje jana, yani mtu ana cheo lakini kile cheo ajui anakifanyia kazi wapi.
Mm.
Wewe pale unajua mfumo hiyo nchi, unajua tatizo mfumo, na ndio maana tunataka nguvu yetu sisi wenyewe tutoe.
Yaani unajua nchi ikifika hapo babu, ujue
Babu,
Ne.
sasa nchi imeshapotea, yani
Mm.
babu tumekanyaga kwa sababu
imefika kwenye point of no return.
Yeah.
gani?
Mm.
Anayeshikilia benki ya Tanzania, benki kuu Mzanzibari. Wazanzibari wanaendelea kuingiza kwenye mifumo ya Tanzania.
Mm.
Kumbe Chande naye Mzanzibari.
Mm.
Hivi unategemea nini hapa?
Ah,
Yaani huyu jamani, tumeyakanyaga.
ina maana da nye kumbe je hii CCM inaonyesha nyie hamuifuatilii nyinyi. Inaonyesha mimi ndio maana na wanasema siku zote jamani, msomeni kidogo na history kidogo. Na ndio maana nilikuwa ninapenda sana kipindi kile PFD pamoja na nani na Patrice wanapotoa lile darasa watu walisikilize, kwa sababu lilikuwa lina elimu pana sana ya kizalendo. Ni hii kupata kujua viongozi wenu yani ujue kiongozi huyu katoka mkoa gani, elimu yake ikoje, kwa sababu bila kuwafahamu hawa watu hatuwezi kujua uongozi wa baadaye tunakwendaje, kwa sababu mwisho wa siku kama leo Nyote nyulu, basi atakuja kuingia Ridhiwani. Ndo karata zinazochezwa. Na maana sasa lazima mumjue, je, huyu
Bora nife. Yaani huko yani nisishuhudie yani alo, usiende huko.
ndio maana nikwambia ni sasa machungu.
Kuna dadeki.
Sasa tunaona sasa, ndio maana nakwambia machungu tunaikomboaje nchi? Sasa hivyo sasa ndio vitu ambavyo tunavihitaji sasa, machungu. Tunacheza tu kila siku.
Babu, lakini ukiacha masiala, kuna namna ambavyo hii michezo inachezwa sana, see inachezwa vibaya sana na huyu mjinga, kwa sababu
Ah,
Sana.
ukiangalia kwanza, aliita jeshi la Uganda likaja Tanzania kufanya hizo operation. Pili, akaita pia na askari kutoka Zanzibar waje wafanye, yani behind the scene, huyu sio mtu mzuri Samia.
Hey.
Unajua nini issue haikuwa Zanzibar. Mimi ninaamini kabisa rais wa Zanzibar ambaye saizi yuko kule angekuwa huko Tanzania bara, haya yasingetokea. Yule ni president mzuri kabisa, I'm sure.
Na Mwinyi hataki hata nani si alimpenda sana Magufuli.
Huseni hana shida Huseni.
Ehe, yule angekopo Tanzania bara asingetokea haya, lakini huyu mwanamke huyu mwanamke ni pepo.
Ah, huyo jini huyo, jini la Kizimkazi hilo.
Naomba kufanya conclusion kidogo kabla tuenda
Eti Mkuba, hebu sema nawe neno babu akusikie, Mzanzibari mwenzie.
dakika mbili tu.
Babu msikilize Mkuba anatuambia nini?
Karibu bwana, karibu bwana.
Oya,
Kwanza wa wapi ndugu yangu wewe? Ukuja Pemba?
Pemba, mmemsikiliza jamaa aliozungumza?
Chake, chake chake huyu.
Ah, maeneo wapi hiyo? Karibu bwana.
Mmemsikiliza jamaa aliongea huyo jamani, msikilizeni vizuri. Kitu kimoja mimi nataka kuambia ndugu zangu, tukubalini ndugu zetu upande wa bara, yani ile elimu ya kisiasa hata kidogo hamna. Juzi manake mimi niliingia kwenye ile nini ile live ya anaitwa Vazi Nuru sijui ndo nini, naongea yani vitu alivyoongea, mimi nilishuka hapo, hii sasa kitoto Wazanzibari nyie sijui mna udini sijui mna ubaguzi, yani katoka kabisa kwenye reli.
Sio Nuru anaitwa kaka Nurubasi.
Yani tujue kitu gani tunataka.
Mkuba anaitwa kaka Nurubasi. Yes. Ni kaka yetu ule mwanaharakati mwenzetu.
Sasa anatakiwa apewe elimu, hajui kitu gani nini tena, ana watu wengi lakini hajui kitu gani anataka.
Ehe.
Ni Mzanzibari mna udini sijui nini, mnatolewa kwenye reli. Acheni hayo mambo, na sisi tukisema tunadadavua moja kwa moja hatufiki pahali. Unatakiwa wewe usimame.
Kabisa.
Ishu jamani, sio Samia, ishu sio Samia, ushanifahamu. Ishu ni mfumo uliopo. Mbona anamopita Samia ndo mule mule alimokuwa akipita Magu, na Samia anapita mule mule, na yoyote atakayekuja atapita mle mle jamani.
Hilo ni kweli, maanake kama kuteka watu tangu enzi ya
Moba nikuulize
Hapo kwenye Magu hapo sio kweli.
Magu watu wanatekwa.
Hapo kwenye Magu hapo sio kweli hapo. Hapo Magu hapo.
Kumbukeni, kumbukeni, sikilizeni, sikilizeni, wakati wa Magu kulitangazwa maandamano, mnakumbuka jamani? Au mmefuatilia siasa juzi?
Nakumbuka, nakumbuka na Mange.
Magu alisema vipi? Ni siku ya jeshi kufagia nchi. Mnakumbuka jamani? Watu walitoka
Jeje, kwani Beni saa nane ikatekwa kipindi gani?
na angetoka angewaacha.
Ah, Beni saa nane ikatekwa.
Samia huyo katika benki ya nane.
Ndio.
Ndio nakukwambia
Samia huyo na Kikwete michezo yao hiyo.
munapoongea katika live jamani, ndugu zetu na mimi nimo vile vile, tushirikiane kupambana na mfumo ulio sio kaka ukapambana na Samia, ukapambana na TRA kuna Mzanzibari sijui nani nani kuna Mzanzibari nani nani kuna Mzanzibari, hivyo havina maana yoyote, kwa sababu hata na sisi ukisema sijui spika wa bunge hajawahi kuwa Mzanzibari, mwanajeshi hajawahi kuwa Mzanzibari, mkuu wa majeshi havina maana yoyote. Twende kwenye lile jambo kubwa.
Subiri kaka Mkuba, kaka Mkuba, kaka Mkuba, kaka Mkuba, subiri kwanza, subiri kwanza tafadhali kidogo, nikuingilie dakika moja tu nijazie nyama. Unajua kinachotufanya mpaka tunazungumza ni kwamba kwa hali ya uhalisia ambao unaoendelea kwa hivi sasa, ambapo kila mtu anashtuka kwa sababu kila idara kubwa amesimama Mzanzibari, ukimtoa Jaji Chande, ukija mpaka sasa hivi mama analindwa na ile fastilana yake inayomlinda pale, wakina Mkunda wako nyuma, ujue kaweka Wazanzibari. Ndio kitu ambacho kinatutisha. Anyway, hiyo tiacha.
Yani, nimalizie, subiri kidogo kidogo.
Labda nikusaidie mie hapo kidogo. Ngoja nikusaidie mie. Ngoja nikusaidie mie. Hichi unachoona anachokifanya huku bara, umeona kule Zanzibar kule unapoona. Ndo anavyofanya hivyo hivyo, nao wanachukua bara wanawaweka pale, wanakuwa wakubwa.
Umeona hivi wanavyofanya hivi CCM hawa.
Kitu kimoja.
Mshanifahamu, na ndio maana mimi nilitoa sana elimu. Niliwaambia hivi mnavyoona ni copy from Zanzibar. Mshanifahamu, wana paste Tanganyika. Nakumbuka kwenye space kuna siku moja nilimwambia yule Hilda Hilton. Nilimwambia siku za uchaguzi tunaowaweza hawa nani CCM ni kuwa yani maana yake tuna kamera, ushanifahamu. Wao si wanasema tukae mita 10, lakini tuna kamera ambayo ina zoom mpaka yale maeneo, matukio yote tunaweza kuyachukua. Na maana matukio yote lazima muwe na ushahidi, hata mkenda mahakamani kwenda kudai mnao ushahidi. Na ndio maana Zanzibar tulikuwa tukiwapiga hilo CCM, mwisho wa siku wakawa wanatumia nguvu mpaka wamebadilisha, wakawa wanaweka siku 2 uchaguzi, kama mnakumbuka.
Babu, babu, ngoja nikwambie.
Subiri sasa, subiri kidogo nimalizie pointi yangu.
Subiri mara moja hapo hapo uliposema mahakamani babu. Hivi unajua kwamba serikali iliyokuwepo sasa hivi mahakama, mahakimu wanavaa tu yale magwanda kama vile sare ya Twanga Pepeta.
Ah, sikatai hicho kitu, sikatai, nafahamu.
Hawana yani unajua hii nchi ilipofikia kitu ambacho
Nafahamu, nafahamu, lakini mahakama ya Zanzibar na huko ni tofauti ilivyo mara nyingi. Ushanifahamu, eh? Ndio hicho nilikuwa nazungumzia kwa upande wa Zanzibar, ndio nilikuwa namtolea mifano, ndio nilikuwa nataka kuja kwenye pointi yangu.
Haya, sasa unajua kitu kimoja, namalizia mimi kidogo, nitaningie shop hapa kidogo, nataka kuambia kitu kimoja tu ndugu zetu. Ndugu zetu bwana, tunatakiwa tu stick kwenye pointi jamani. Jamani, kwa sababu kama huyu Mariam mchangiaji Mariam, unaposema sijui serikali hii nani sijui nani nani sijui Mzanzibari, unatoka kwenye reli kama alivyosema jamaa, mnatolewa kwenye reli yani
Na ndio alichokuwa nakifanya hata Zanzibar, si ndio hiyo?
wanatumia tekniki hizo hizo.
Samahani, naomba na mimi niongee kidogo jamani.
Sisi tunacho
Yakubu, sio kwamba wanatutoa kwenye reli,
Hebu mpe
sisi ni
Naomba na mimi niongee kidogo
tunazungumza
wahanga wa
jamani.
uhalisia ambao upo hivi sasa.
mfumo uliopo,
Sio wewe, sio wewe, anachomaanisha CCM na wanaoleta hizi mada.
Unajua babu,
mfumo uliopo.
Amekuja na maoni, simu yangu washa maiki tukusikie, naye amepanda hapa, naona ana kitu anataka kutuambia.
Basi mpeni kidogo, nitaondoka kidogo baadaye.
Yeah, asante sana kwa kunipa nafasi. Aisee, bwana, habari ya saizi jamani. Nilikaa chini hapa nimewasikiliza muda mrefu. Hii mijadala, yaani tukizungumzia hii mijadala hatuwezi kumaliza. Kiuhalisia kila mtu anaonekana anavutia upande wake, lakini tukirudi nyuma kidogo tunaweza tukaangalia wenzetu walikuwa wanapitia kipindi kigumu, sisi tulikuwa tuungani nao, japokuwa hatusemi kwamba na wao inabidi wa act hivyo hivyo, hapana, lakini kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema pia taarifa tulikuwa tuzipati kwa wakati kutokana na teknolojia iliyokuwepo kipindi kile na sasa hivi imekuwa tofauti, kwa sababu sasa hizi ni taarifa zimepatikana as per zimetokea, watu wamepata, wote tunapata, tofauti na miaka hiyo ya 2001. Kitu kingine ambacho nataka niseme, ndugu zetu Wazanzibari, aisee, mwe mnaacha kujitetea sana, yaani naona mnajitetea sana, hakuna haja ya kujitetea sana. Afu pia hakuna haja ya sisi wenyewe tuna hizi changamoto, sio mara Wazanzibari hajasoma mara vitu gani hizo, ni point za mtu aliyeishiwa yani, kiuhalisia. Sisi saizi tutahitaji Zanzibari, lakini sisi hatuna Tanganyika. Zanzibari wao ni nchi ambayo ipo imeungana na Tanganyika ambayo bado inasomeka ni Tanzania.
Makofi.
Kwa hiyo sisi ni Watanzania. Alafu uzuri tofauti yetu na wao, wale wananchi yao ambao wanafaa maamuzi yao wenyewe, wanafaa maamuzi wenyewe, sisi hatufanyi. Kwa hiyo ni nchi bado sisi hatuna Tanganyika, tuna Tanzania. Kwa hiyo bado na wao wapo ndani ya Tanzania. Kitu cha msingi hapa cha nachotaka niongee ni kwamba tunapokuwa tunaongea tusijione kwamba mmoja ni superior mwingine ni upo chini. Hiyo ni kufeli.
Jamani, timu yangu mara moja. Jamani, watu tuliokuwepo hapa tutaptapu makopakopa. Samani kaka, utaendelea. Tutaptapu ili tuwe stable, tusishushwe. Makopakopa tutaptapu kama dakika 2, alafu kaka endelea. Samani kaka, tupe dakika 2 ya makopakopa tutaptapu.
Na warning ya 13 sasa na appeal.
Mambo kwa tap chapu, alafu kaka utaendelea kwa raha zako.
Na warning ya kumi na tatu.